Tumejitolea kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kukiboresha chama chetu na kusema mambo mazuri yaliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunamalizia tawi hili. Asubuhi ilikuwa tufanye kikao tawi la Tungini, kwa bahati mbaya kimegairishwa, lakini sasa hivi tupo kikao hichi ambacho ilikuwa tunamaliza, lakini ndio tutabaki na kipolo cha tawi la Tungini baada ya kukosa kikao kile cha asubuhi. Ndugu zangu wanachama Chama cha Mapinduzi, mabalozi wa mashina, kamati za utekelezaji za jumuiya mbalimbali, tumekuja hapa kwa ajili ya kuuisha uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Chama chetu tunaenda tukaanze na vikao. Hapo kwenye vikao tutaenda kuongeza wanachama. Kwenye vikao tutaenda kuibua kero na changamoto mbalimbali zinazotukabili kata yetu, zinazotukabili kwenye mtaa wetu. Tunaenda kutengeneza kule mazingira mazuri, kuona changamoto za miundombinu, lakini kwenda kuona mambo ya ulinzi shirikishi na maelekezo mengine ambayo tunatakiwa tuyaone na tuyatolee taarifa huku kwenye ngazi za juu. Tumekuja kukumbushana uhai wa chama, lakini tumekuja kukumbushana pia kwenda kuyasema mambo mazuri yote yaliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa upendo wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna anavyowajali Watanzania wake, anavyotujali wanachama wake na wananchi wake. Tumeona matukio mbalimbali anayafanya, maziara mengi anayafanya, anafanya matendo ya huruma, na sisi twende tukaige, tukayaishi yale maelekezo yake, hotuba zake tukazifuatilie, tukayaseme aliyotenda kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunayafahamu. Lakini tukikaa kimya tunakumbuka au tukumbuke jimbo letu hili la Ukonga kwa sasa hatuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mbunge aliyopo kutoka chama kingine. Tukikaa kimya bila kuyasema, yataonekana aliyofanywa yamefanywa na mbunge huyo aliyekuwepo. Itaonekana yeye mbunge na serikali yake kafanya, kumbe serikali ina Chama cha Mapinduzi. Kama sekretarieti ya kata na sisi tunataka tupeleke mrejesho kwenye kamati ya siasa. Tumekuja kuwahimiza kwenda kufanya vikao vya kikatiba. Leo tarehe 29 tunaelekeza, leo tarehe 29 tunawaelekeza kamati ya siasa ya tawi mwende mkayasimamie haya. Tunaelekeza leo tarehe 29 hadi tarehe 31, kwa maana tarehe 30 na tarehe 31, mabalozi wa mashina wote wa tawi hili hakikisheni mnaenda kufanya vikao vyenu vya kikatiba.
Miaka 5 si mingi, lakini miaka 5 pia inawezekana kabisa kwamba katika kipindi hicho huenda hamkuishi vizuri, wale hawakuishi vizuri na nyinyi, na wala nyinyi hamkuishi vizuri na wale. Ni wakati wenu, kwa sababu mnaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 mwakani. Kaeni chini, ombaneni radhi, na sio kuwekeana nadhiri kwamba mwaka 2027 mjumbe fulani utanitambua, hupiti hapa. CCM oye! Hii inawakatisha tamaa wajumbe hawa. Ukiwaambia leta watu 10 10 ili waje hapa ende Mnazi Mmoja, hawaleti kwa sababu wanajua kesho yao, hawajui kama watakuwepo au hawatakuwepo. Kwa hiyo ombaneni radhi na muache yote, fikirieni ujenzi wa chama chetu pamoja na jumuiya zake. Viongozi wa chama kwamba ndio wasimamizi wa serikali, miradi yote inayofanywa katika serikali huko mtaani lazima chama kijue. Kwa mfano, kuna barabara inayojengwa pale, lazima chama hiki kijue, kwa maana wajumbe hawa wajue ile barabara nani anajenga, ya kilomita ngapi, itagharimu kiasi gani, imekwama nini. Hawa waseme, wawaambie wananchi ile barabara inakwenda mpaka mahali fulani, inagharimu kiasi hiki na itakamilika baada ya muda fulani. Si vyema wakaona afu hawajue eti bwana vipi ile barabara sasa hata nami najua, sijui. Alafu anaosema hivyo ni kiongozi wa chama, sio sawa. Wapeni taarifa wajue kwenye maeneo yao nini kinaendelea. Kama ujenzi wa madarasa wajue, kama ujenzi wa barabara wajue, kama inapelekwa madawati mashuleni wajue, ili waweze kusema wasaidie serikali. Tutakuwa tumefanya kazi moja kubwa. Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ndio mtoa fedha mkuu wa miradi yote nchini. Kwa tukifanya hivyo, tukitoa shukrani zetu, atasema wananchi wale wa Chanika wana shukrani, ngoja niwaongezee pesa kwa ajili ya miradi mingine. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wajumbe, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Upande wa UWT sisi tupo vizuri, vikao tunafanya na tunaendelea kuhamasisha na kuuhisha Jumuiya yetu ya UWT au kuhamasisha watu kuenda kuongeza idadi ya wanachama. Tunaendelea kufanya vikao. Kwa maana hiyo UWT mpaka sasa hivi tupo vizuri, lakini pamoja na hayo, kwanza tunashukuru viongozi wa tawi, kamati ya siasa pamoja na katibu na mwenezi kwa kuwalea jumuiya yetu ya UWT. Tunashukuru serikali zetu za mitaa yote minane, kama alivyotangulia kuongea mwenyekiti mwenzetu hapa, aliongea kama tuna mahusiano mazuri ya karibu, na tunafanya kazi kwa ushirikiano na tunafanya kazi kwa kila neno tunalopangiwa kutoka kwa viongozi wetu, iwe wilaya, iwe mkoa, iwe taifa.
Mheshimiwa Rais alitoa kliniki ya NIDA na watu wa Chanika wote tulipata NIDA, japo jambo hilo la NIDA bado limekuwa watu wengi ambao wanahitaji, na kwa kweli tumeona umuhimu wa NIDA kufanya kliniki katika kata zetu ambazo zipo. Lakini lingine la pili ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa Chanika, baina ya chama, kwa maana nikisema chama manake uongozi wa matawi, uongozi wa kata pamoja na wajumbe wetu wa mashina, sisi tuna network, tunafanya kazi kwa pamoja.